After everything, baada ya kila kitu, Japan dhidi ya Brazil bro, kumzuia Matheus Cunha, kumzuia Vinicius Junior, na wakacheza mpira mzuri, wakapata goli la kuongoza. Wakati huo Brazil imeingiwa na hofu na kukosa furaha. Pale ndipo ambapo ikapigwa cross langoni kwa Japani, ikamkuta Casemiro aka Smash with Eder, anaweka goli la kwanza na kurudisha tabasamu kwa mashabiki wa Brazili, 1-1, goli ambalo linawaamsha Brazili kutoka katika usingizi mzito na kuamini kwamba hii sio ndoto bali ni reality. Basi wakaanza kupambana. Dakika ya mwisho ya nyongeza, kijana mmoja aitwaye Gabriel Martinelli kutokea the Gunners, mjukuu wa Arsene Wenger, anajikuta yuko ndani ya boksi akienda kuikomboa Brazili. Unapigwa mpira, unamkuta anaweka bonge moja la finish. Dakika 96 anaivusha Brazili bro, anapeperusha bendera ya Brazili na kuipeleka hatua ya 16 ya mtoano. Brazil imequalify, then Japan is eliminated. I say ni maumivu sana kwa Japan, maumivu makali sana. Wamejitahidi sana, lakini mwisho wa siku Brazil ameibuka kwenda kuqualify, yeye anarudi nyumbani. This is painful.